Kuna mtu jana
There is someone yesterday.
nilikuwa na ibada, na wakati natoka tu kwenye ibada nikakimbia moja kwa moja kuangalia nini kinaendelea hapa.
I had a service, and after that, I ran to check what was going on here.
Wakati nilipofika tu nikaona kuna Roho wa Mungu alikuwa anahudumu juu ya mtu fulani
Then I saw the Holy Spirit was ministering on someone.
kwa habari ya urejesho.
Person is here.
Kama yule mtu yuko, ainuke.
If that person is here,
Yule mtu ambaye mtu wa Mungu alimsimamisha yupo.
the one that the man of God spoke to yesterday.
Somebody need to get a double portion here.
Kuna mtu anahitaji kupata maradufu mahali hapa.
Sure. Pastor Isaac,
Pastor Isaac,
ulipokuwa ukiongea juu ya huyu mtu wa Mungu,
when you're talking about this person of God,
na nilikuwa ibadani, nilipofika tu kwenye gari yangu, nilipoingia, na sikutaka kusikiliza ili nisiwe na mgongano, nisiwe na mgogoro wa binafsi.
I was in the service.
I wanted to have a fresh word from heaven. I did not want to be influenced.
Nilitaka kuwa na neno kutoka mbinguni. Sikutaka kushawishiwa.
Lakini Roho wa Mungu akaniambia, nikasikia msukumo.
But the Holy Spirit told me.
So nilipoingia nikakutana na neno ambalo nilikuwa naongea na huyu mtu wa Mungu.
Then when I checked, there was a word that the man of God was speaking to this man.
Sijajua kama unakumbuka miaka 7 iliyopita
I don't know if you remember 7 years ago.
Mungu aliwahi kukutumia kunipa hela.
God used you to give me money.
Miaka 7 iliyopita nililala usiku siku moja
7 years ago, I slept one night,
na Roho wa Mungu akanipa majina ya watu watatu
and the Spirit of God gave me 3 names
ya kwamba wapigie hawa watu, wana hela yako ya usafiri.
that call these people. They have your money for transport.
Ilikuwa ni usiku ambao nimetoka kuhubiri mahali nikiwa nimepanda bodaboda,
It was a night that I was from preaching somewhere by using a boda boda.
na nikakutana na mtu akiwa na mke wake.
And I met someone who had their wife, his wife.
For some reasons mke wake alikuwa ananikubali, yeye hanikubali.
Kwa sababu fulani, the wife really accepted me, but the man did not.
Aliponiona kwenye bodaboda alisema kitu kwenye gari,
When he saw me in the boda boda, he said something in the car.
ni kama kukashifu.
It was like mocking.
Sikusikia alichokisema, lakini niliona signs za mikono.
I did not hear what he said, but I saw his hands.
Alinionyeshea, na in my spirit ninafikiri alisema, alikuwa anamwambia mke wake, angalia mhubiri wako.
I felt like he was telling his wife, look at your preacher.
Ule usiku nilienda chumbani kwangu nikalia.
That night I went in my room and cried.
Nikamwambia Mungu, kama umeniita
I told God, if you have called me,
nataka usafiri.
I need transport.
Usiku ule Mungu akanipa majina matatu
That night, God gave me 3 names
ambayo sikuyajua.
that I did not know.
Na mmoja kati ya hao watu ambao nilimpigia simu bila kufahamiana naye,
And among the people who I called without knowing them,
nimekumbuka jana alikuwa ni huyu ndugu.
I have remembered yesterday it was this man.
Sijajua kama unakumbuka.
I don't know if you remember.
You remember. Nilipiga simu.
I called.
Nilipopiga simu,
After I called,
na wale wanaonifahamu, I don't ask for money.
those who know me, siombi pesa.
I don't ask for money.
Siombi pesa.
I called.
Nilipiga simu.
Nikamwambia, brother,
I told him, brother,
I need a car.
ninahitaji gari.
Akaniambia nitumie akaunti yako.
He told me, send me your account number.
Hatukuwa na mahusiano yoyote.
We did not have any relationship.
And you gave me money
Na ulinipa pesa.
ya kununua gari ambalo nimezunguka nalo Tanzania nzima kuhubiri Injili.
To buy a car that I went with the whole of Tanzania to preach the gospel.
Miaka 7 iliyopita.
7 years ago.
And the amount of money you gave
Na kiwango cha pesa ulichonipa at that time
wakati huo, it was a great sacrifice.
ilikuwa ni dhabihu kubwa.
Na kwangu mimi ilikuwa ni sadaka kuu.
And to me, it was a great sacrifice.
Yalikuwa ni majibu ya maombi.
It was an answer to my prayers.
So today I stand here
Kwa hiyo leo ninasimama hapa in the name of Jesus
katika jina la Yesu kuthibitisha neno la Bwana
to confirm the word of the Lord,
kama ambavyo alimtumia mtumishi wake kusema.
just like how he used his servant to speak.
Kama ambavyo ulisitiri aibu ya mtumishi wa Mungu,
Just like how you prevented the shame of the man of God,
Mungu anakwenda kustiri aibu yako kwa jina la Yesu.
God is going to remove your shame.
Leo ninasimama hapa kama mtumishi wa Mungu.
Today I'm standing here as a man of God.
Nilicho nacho ndicho ninachokupa.
What I have is what I'm giving you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Inuka tena uende.
Get up and go.
Come on, somebody.
Kama ambavyo kupitia fedha zako
Just like how by using your money,
Mungu alinipa mwendo
God gave me speed in this nation.
kwenye taifa hili, ndivyo ambavyo unapokea mwendo
That is how you're receiving speed in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Kama ambavyo kwa dhabihu yako
Just like with your sacrifice,
Mungu alinizungusha,
God make me go around.
ndivyo ambavyo unazungushwa kwa jina la Yesu.
That is how God will make you go around in the name of Jesus.
Kama ambavyo
Just like how
ulimfadhili mtu usiyemjua, ndivyo ambavyo Mungu anakutumia watu usiowajua
you help someone you did not know. That is how God will send to you people you do not know to do things in your life.
kuyafadhili maisha yako. Mbegu ile uliyoipanda
The seed that you planted today, this season, this time, it is a time for harvest.
leo, majira haya, wakati huu ni wakati wa mavuno katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Leo,
Come on, somebody.
Today, this time, it's a time for harvest.
wakati huu ni wakati wa mavuno. Na neno hili limetamkwa kwa kinywa cha manabii wawili,
And this word have been said by two prophets.
na hivyo limethibitika kwako
Therefore, it has been established in you.
katika jina la Yesu.
Come on, somebody celebrate Jesus. Come on, somebody celebrate Jesus.